We mama mkandani, toka nje usikie, kutwa we kila siku ndani, toka basi usikie. Nawe kaka ughaibuni, rudi Afrika usikie. Wewe miaka yote mbali, rudi basi usikie. Kuna habari inavuma, vuma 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 vuma. Nchi imetiwa giza, macho yana kiu ya nuru. Kumbe si demokrasia, kumbe ni demokrasia, kumbe si demokrasia, kumbe ni democracy, demonstration of craziness. Yes. Naitwa Vitali Maembe. Mimi ni mwanamuziki kama unavyoona, lakini mimi ni mwanamuziki wa jamii.
Ndugu Vitali, sisi tunakufahamu wewe kama mwanamuziki na sio mwanamuziki tu, mwanamuziki wa umma, na ukilitumia jukwaa la sanaa kama sehemu ya kuendeleza mapambano dhidi ya dhuluma za kila aina. Nataka utuambie ni kitu gani hasa kilikufanya ukaingia kwenye siasa za vyama, siasa za majukwaa?
Kilichonifanya au kilichonipelekea mimi kuingia kwenye siasa za vyama, siasa za majukwaani ni kwamba sio kwamba niliamua kuhama kwenye siasa nyingine za kawaida, bali ilikuwa ni kutaka kuongeza pia njia nyingine za kuweza kuwasaidia watu, kwa sababu mimi kama ambavyo nilikuwa nikiishi au kufanya kazi zangu kama mwanamuziki wa kisiasa. Kwa hiyo nayaimba mambo ambayo yanawakabili Watanzania, wananchi wa Tanzania na watu wengine wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, lakini ilikuwa inaishia tu kuwapa watu mizuka, kuwashauri watu, lakini nilikuwa sina namna nyingine yoyote ya kuweza kuwasaidia katika kutunga sera au kuwatetea katika vyombo vya kimamlaka. Nikaona kama ningeweza kupata fursa ya kuweza kuwawakilisha wananchi katika njia nyingine za kisiasa, hasa katika vyama, ingekuwa ni rahisi zaidi kuweza kusababisha mabadiliko. Na niliweza kufanikiwa pia kwa namna fulani, kwa sababu nilikuwa nikizungumza kama mwanachama wa chama fulani.
Tanzania kuna vyama mbalimbali. Wakati una fanya maamuzi ya kujiunga na siasa, kwa nini ulichagua ACT?
Ilikuwa ni navijua vyama vingi kwa sababu sio mtu ambaye nilikuwa mbali na siasa. Navijua vyama vingi, lakini nilikuwa nje ya hivyo vyama. Na nilipoanza kupata msukumo kwenye jamii kwamba unaweza ukatuwakilisha, unaweza ukatuongoza, nikasema sasa nawaongoza vipi mimi au nawawakilisha vipi? Inabidi niwe kwenye chama ndio niweze kupata fursa ya kuweza kuwaongoza au kuwawakilisha. Umeona? Kwa hiyo nikatangaza kwenye kurasa zangu za kijamii kwamba mimi nipo tayari kujiunga na chama chochote kile cha siasa ambacho kinaweza kikaamini ambavyo mimi naamini. Kwa hiyo hata ukiingia leo kwenye ukurasa wangu wa Facebook nimeandika hivyo, na pia nikajifafanua kwamba mimi ni muumini wa siasa za kijamaa, na pia sitafanya shughuli zangu kwa kufuata mfumo wa kirushwa na kujificha ficha. Kwa hiyo kama kuna chama chochote ambacho kinaamini chenyewe kinasimama upande wa ujamaa na pia umajumui wa Afrika na pia mambo yake yapo wazi, basi mimi nitafurahi kama kikinipa nafasi hiyo. Kutokea pale nikapata mialiko mbalimbali. Kuna mialiko kutoka kwa marafiki zangu waliokuwa Chama cha Mapinduzi, wakasema bwana, sisi ndio chama cha kijamaa. Umeona? Wakaja watu wengine wakasema ujamaa ulivyo sasa hivi sivyo hivyo, bora uje huku kwetu. Umeona? Kwa hiyo marafiki zangu pia waliokuwa Chadema walinialika kirafiki tu. Marafiki zangu wengine waliokuwa ACT Wazalendo wakanialika pia, wakajinadi pia kwamba ni chama cha kijamaa. Lakini pia kuna marafiki zangu kutoka kwenye vyama vingine pia walinialika, sababu mimi nimekuwa ni rafiki wa watu wengi katika shughuli zangu za sanaa. Nikapata pia ujumbe kuja kwenye inbox yangu, umeona? Lakini pia nikapata ujumbe wa wazi kabisa juu kwenye kurasa. Sasa nikamwona huyu aliyekuja wazi juu, huyu ndio muwazi zaidi, kwa ni rafiki yangu ambaye alikuwa yuko kwenye chama cha ACT Wazalendo, umeona? Kwa hiyo akanishawishi.
Kitu gani hasa cha tofauti ambacho ulidhani kitakuwepo ACT ambako hakipo kwenye hivi vyama vingine vyote ambavyo ulipata mialiko hiyo mbalimbali? Moja tu ambacho wewe ulidhani kilikupa msukumo wa kuichagua ACT. Usiniambie kuhusu urafiki wako na uliokufuata.
Sawa. Kwanza sikuingia kwenye chama kwa sababu ya urafiki. Niliingia kwenye chama kwa sababu baada ya kuweka wazi nia yangu na kupata mialiko mbalimbali, lakini pia nilipata fursa ya kusoma na kusikiliza kauli mbiu na misimamo ya vyama. Kulikuwa na kauli nyingi, lakini nizungumzie ACT. Kulikuwa na msimamo wa kwamba taifa la kwanza, taifa la wote, maslahi kwa wote. Kwa msimamo au kauli mbiu ya ACT Wazalendo kwamba taifa la wote, maslahi kwa wote, mi kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Alafu jambo lingine kama taifa kwanza, leo na kesho, ni kitu kikubwa sana kilikuwa kwangu. Kwa nikaona huku moja kwa moja tunakwenda kuwasimamia watu na taifa. Ndivyo hivyo vitu ambavyo mimi vilinivuta. Lakini baada ya kusoma katiba pia nikaielewa.
Tumeona tamko la hadharani tena ukisema, bwana, nimemwandikia katibu mkuu, mimi najiuzulu nyadhifa zangu zote, lakini pia na wanachama wangu pia. Kitu gani kilichokwenda tofauti na matarajio yako na kupelekea kufikia uamuzi huu?
Kwa kifupi naweza nikasema hakuna mambo makubwa yaliyokwenda tofauti na matarajio yangu, lakini pia hakuna jambo baya ambalo nimefanyiwa na chama cha ACT Wazalendo, isipokuwa tumepishana spidi, mwendo wangu na mtindo wangu wa harakati umekuwa ni wa tofauti kidogo. Sasa kuendelea kung'ang'ania kwenye taasisi bila kuwa na mwendo mmoja inaweza ikapelekea kuwa na mgogoro.
Unaweza ukatufafanulia hapo kidogo kwa sababu kuna utata. Mwendo katika eneo gani? Jumla nataka kufafanua zaidi hapo kwenye mwendo unamaanisha nini?
Kama unavyojua mimi nimekuwa kwenye sanaa hizi ya harakati kwa muda wa miaka mingi. Kwa hiyo kwenye chama cha ACT Wazalendo ni miaka 5 tu ndo nimekuwa ndani yake. Kwa hiyo ninapokuwa najitathmini huwa naangalia ni nini ambacho kinanikwamisha. Ni mimi mwenyewe najikwamisha au ni nani aliyekuwa karibu yangu pembeni yangu ananikwamisha?
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ina maana kulikuwa kuna mambo mazuri na mambo ambayo mengine si mazuri katika binadamu, na pia kuna mambo yangu ambayo ni ya kwangu mimi, umeona, na pia kuna mambo ya watu wengine ambayo nayo pia hayakukaa sawa. Kwa hiyo kwa namna nikafikiria, kwa sababu chama kama taasisi ni kitu kikubwa sana, huwezi ukakaa unashindana na chama, umeona, kwa sababu ile ni taasisi kubwa na ni taasisi ambayo ni muhimu kwenye jamii. Sasa ukiwa wewe mtu mmoja tu unaleta ujuaji wako, unataka kufanya kwamba chama kizima kimekosea isipokuwa wewe ndio uko sawa, inakuwa si vyema. Lakini nikaona kwamba mimi nina uwezo wa kujirekebisha, nikafanya mambo yangu sawa, hayo mambo yakawa na faida kwa chama na kwa vyama vingine, lakini faida pia kwangu mimi na wananchi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo nikafikiria kwamba inabidi nijitoe, lakini kujitoa kwangu sio wazo ambalo limetokea mara moja, sio kwamba limetokea mara moja, ni kwamba ni wazo ambalo nimeanza kuliwaza baada ya kuona ninapopata vikwazo, je, nitafute mbinu gani? Kwa kile ninavyotafuta mbinu mpaka nikafikia hatua kwamba sasa mimi nafikiri mbinu ni kujitoa kwenye siasa za vyama. Yaani maana yake uwepo wangu mimi ACT Wazalendo umenifanya pia kuvielewa vyama vingine vya kisiasa.